Imani za kishirikina na potofu kwa baadhi ya wakazi wa kanda ya Ziwa bado ni kitendawili kinachohitaji kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu ili kupunguza vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake, yakiwemo mauaji ya vikongwe kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo hivyo. Mwandishi wetu Henry Kavirondo ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Mkono huu, kichwa na mkono huu na shingo.
Huyu ni Bi Paskazia Makalemo, mkazi wa kijiji cha Bugandando, kata ya Iseni, wilayani Kwimba, mkoani Mwanza, mmoja kati ya wanawake waliokumbwa na ukatili huo kwa kukatwa mapanga baada ya kuwagawia karanga watoto wanne wa majirani zake. Hatua ya mama huyo kuwagawia watoto hao karanga kwa nia njema ilifuata baada ya watoto hao, akiwemo aliyesadikiwa kuwa na ugonjwa wa degedege, kumwomba karanga wakati mama huyo akiwa njiani kurejea nyumbani akitokea jirani kwa bibi aliyemuuzia karanga hizo.
Sasa huyo mtoto aliyekuwa na ugonjwa wa degedege akafariki usiku wake. Wiki 2 zilipopita wakaja kunikata mapanga, eti sababu mtoto wao nimempa karanga akafariki.
Jeshi la polisi limekemea vikali vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi, huku likiahidi kuwachukulia hatua za kisheria watu watakaothibitika kujihusisha na vitendo hivyo, kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Baraka Kunisaga.
Tumeweza kufanikiwa kuwapata watu halisi ambao walikuwa wanatekeleza mauaji hayo.
Tukishirikiana tutapiga vita mauaji haya, maovu haya ndani ya jamii. Swala hili si la mtu mmoja.
Shirika la kimataifa la kuhudumia wazee la HelpAge International pamoja na shirika la kuhudumia wazee la wilaya Magu Maperesi, kwa kutambua umuhimu wa haki za wazee, yakakutana na wadau mbalimbali mkoani Mwanza ili kuwapatia elimu ya kutambua haki za wazee.
Jumla ya wazee 2866 waliuawa na chanzo cha mauaji ilikuwa ikihusishwa na imani za ushirikina.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.